Leo ndani ya Fashionista nimekuletea posture au mikao tofauti tofauti. Kwanza nimeanza na mikao ambayo ni mibaya kukaa, lakini pia nimekuonesha namna nzuri ya kukaa kama unavyoniona hapa, na mingine mingi umeiona hapo tayari kwa namna nzuri ya kukaa kama mdada, lakini kama mtu mwenye zake. Najua umenielewa. Yes, lakini sio tu hivyo, leo tutaongelea kuhusiana na jersey za watani wa jadi Simba na Yanga. Tumeona zikitrend sana na wengine zimeleta vurugu nini na nini, lakini nataka nikujuze, nitakuletea jezi zangu tatu kali za msimu huu kati ya Simba na Yanga. Lakini sio tu hivyo, kuna goma kali limetoka hapo Napona.
Yananitoka macho nikikuona kwa mbali.
Leo nitaiongelea ndani ya Fashionista kiupande wa fashion zaidi. Wapi unaweza ukavaa viatu fulani, ni wapi unaweza kubeba handbag fulani. Hiyo nimekuletea ndani ya Fashionista wiki hii. Tukianza na wananchi, wao walitutolea jezi kali kwa wao wanavyosema. Mimi sitaki kukaa upande wowote, lakini tukianza na wananchi, jezi zao zilikuwa tatu. Ukianza na jezi ya nyumbani, wao walionyesha vivutio vya ndani ya nchi yetu. Walitaka kuonesha ule wananchi ulivyo. Na hii jezi ilikuwa ya kijani ikinakshiwa na hivyo vivutio vyenyewe vikiwa vya njano njano kama wanavyoona hapo. Kulikuwa kuna kivutio cha mlima Kilimanjaro, kulikuwa kuna ile Nyerere Square Dodoma inayopatikana. Tumeona pia yule askari wa Dar kule Posta. Nadhani wamezingatia pia Royal Tour na vitu kama hivyo, kama kuonesha vitu ambavyo tumebarikiwa navyo hapa Tanzania. Ukiangalia mlima Kilimanjaro unasifika kama mlima mrefu zaidi hapa Afrika, lakini ni wa pili pia kwa Tanzania. Kwa hiyo wameonesha ubunifu wao kwa namna hiyo. Na designer wa hii jezi ya Yanga anaitwa Sheria Ngowi. Mara nyingi tumemwona huyu kwenye masuti suti, lakini this time around akaja kwenye jezi. Hata mimi mwenyewe nikawa nashtuka, nikawa nashangaa, atatutolea kitu gani? Lakini tumeona ubunifu wake ambao ulikuwa kifani bwana. Sikuwaza kabisa wataleta hayo majengo majengo na vivutio kama hivyo. Zanzibar tumeona Ngome Kongwe. Sikuweza kujua kabisa Yanga watatumia hizo vitu, lakini hiyo ndio jezi ya nyumbani ya Yanga, ilitisha kinamna hiyo.
Jezi ya pili ya Yanga ilikuwa ni ya ugenini hii, na hii ilikuwa ina rangi ya njano ikiwa na kama vidoti vimekuwa connected hivi, ni kwamba doti na mstari imeconnected na doti nyingine. Hii ilikuwa nataka kuashiria muunganiko wa wanachama Tanzania nzima ikichangiwa na mfumo wa mabadiliko. Hiyo ndio ilikuwa ni theme yao kwenye hiyo jezi ya pili ambayo pia ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni njano inayong'aa sana na hizo doti doti zake kama unavyoziona hapo ni za kijani, inaonyesha wanachama wa Yanga nchi nzima. Jezi ya mwisho ama ya tatu wenyewe wanaita third kit ya Yanga, hii ilikuwa ni nyeusi, lakini muonekano wake ulikuwa tofauti kwa sababu ilikuwa ina kama maandishi maandishi, na nilivyochunguza nikaambia bwana, hii ilikuwa ni signature za legendary wao, yani wachezaji wao wa zamani Yanga. Hii yote ni kwa ajili ya kuwaenzi, lakini walitumia ubunifu mzuri. Rangi ambazo wametumia kwenye hizi sign ama signature ilikuwa ni rangi ya kijani na yellow, rangi zao za kama tunavyojua Yanga rangi zao ndio hizo. Na lakini pia haikuwa tu nyeusi tupu, tumeona kwenye kola imenakshiwa na rangi ya njano imepita kwenye kola, lakini pia mikononi jezi hizo pia zilikuwa zinapitisha mistari ya njano. Kwa hiyo yote ilikuwa ni third kit ya jezi ya Yanga.
Okay, nam ni kizazi cha dhahabu kilichoundwa miaka 87 iliyopita. Pasi nzuri ya goli ikitengenezwa na Sunday Manara Computer, likafungwa bao safi na top scorer wa muda wote Mohamed Hussein Machinga. Ni pale ambako alikutana na cross maridadi ya Edibily Jonas Lunyamila, pasi nzuri ikianza kwa nahodha wa heshima muda wote wa Young Africans Kenny Mkapa. Nzuri nzuri.
Tukirudi kwenye wapinzani wao hawa Simba Sports Club, wenye nchi wenyewe wanajiita. Jezi yao ya nyumbani ilikuwa ni red kama kawaida tunavyojua rangi yao ni red. Red yao hii ilikuwa tofauti, kama ilikuwa red tofauti yani kwenye jezi moja, ikimaanisha kwamba hapa mikononi kama unavyoona red yao ilikuwa kama imekolea sana kuliko kwenye mwili. Na ukiangalia details za hii jezi, wao hawakutoa maana kwamba inamaanisha nini nini, lakini tuliona vitu kama radi radi zimepita kwa mbali sana. Unaona kuna mistari stari kama radi hivi meupe inapita kwenye hiyo uzi mwekundu kama unavyouona. Lakini kubwa kuliko nyuma tuliona kwenye moja wa sponsor pale tumeona kama ramani ya Afrika. Hii yote ni kuweka ubunifu na kuifanya jezi ionekane nzuri kama unavyoiona hapo. Ukienda kwenye jezi ya pili ambayo hii bwana ilikuwa ni nyeupe ikinakishiwa pia na nyekundu. Hii jezi nyeupe bwana kama ilivyo ilikuwa inapitishiwa kama nyekundu. Hii nyekundu ilikuwa iko mbele, ilikuwa kwa upande wa mbele wa jezi ambayo ilikuwa kama imemwagiwa, yani unajua ile mtu ashike labda brush ya rangi afu afanye hivi, yani aitupe. So, hivyo ambavyo ilikuwa imenakishiwa hiyo rangi red.
Na jezi ya mwisho hii bwana ilitrend sana kwa sababu ilifananishwa, watani wa jadi si unawajua hawa wanaongea ongea sana, lakini ilifananishwa na vitu vingi sana. Hii jezi ilikuwa imebeba rangi ya blue, lakini ikiwa imenakshiwa na rangi zilizo kama pia zimetupiwa tupiwa hivi. Kulikuwa kuna rangi light blue pale, kulikuwa kuna rangi red, obviously lazima waweke red kwa sababu ndo rangi yao, lakini pia kulikuwa kuna rangi ya white. Yes, hii jezi bwana ilitrend, wengine wakifananisha kama Red Bull kutokana na hizo rangi ambazo zilikuweko, wengine wakifananisha na labda mtu alipopaka makeup. Lakini pia hii jezi mimi nadhani dada wakivaa inawatoa sana, na tumeona hata modo ambaye alitumika wa kike hapo Paula alivaa akapendeza sana kwenye hii jezi. Kwa hizo ndio jezi za Wekundu wa Msimbazi zilivyokuwa. Nasema ya hivi Nandy alifikiriaga nini kwenye ile sehemu ambayo alivaa two piece ya red ambayo juu ilikuwa kama imemshika kifuani tu, ambayo ilikuwa ni top ya red, lakini chini ambapo ilikuwa haionekani kwa sababu alikuwa kama yuko ndani ya maji. Ilikuwa ni kama kitambaa kinaogelea ogelea ndani ya maji, lakini sio tu ndani ya maji, lakini ndani ya maji ambayo yana samaki. Hii ilikuwa ni ubunifu fulani ambao ulinitoa macho, yani nilishangaa kweli kwa sababu ilikuwa ni hatari. Nikawaza hivi imekuwaje? Napona na samaki inahusiana nini? Sitaki kujua, lakini huo ndio ubunifu wa Nandy ambao ulikuja ukaonekana bomba, na video kwa kweli iliua sana hapo. Nywele zake yeye alisuka. Video nzima tumeona nywele zake amesuka, hizi ni braids knotless zinaitwa, na kwenye hapo sehemu hiyo alikuwa amezibana vizuri akichezea maji. Tumeona hapo samaki wakienda enda, samaki walikuwa kama ni wa orange au carrot hivi wakiwakawaka, sinajua samaki wenyewe wanapokuwa wana ng'ara ng'ara kwenye maji, lakini hiyo nguo yake ilikuwa ni ya red. Kwa hiyo alitisha namna hiyo kwenye hiyo upande, na hiyo ndio ilinivutia sana mimi kwenye hii Napona video.
Penzi limesimama we kidedea, mpaka raha unavyonigea, maana napokuona wewe.
Back to kwenye muonekano wa pili ambao pia ndo ulisambaa zaidi mitandaoni, ni ile sehemu ambao walivalia vigauni vidogodogo hivi, yeye na wenzake. Wenzake nikimaanisha walikuwa kama kwenye mgahawa hivi. Sasa wale wahudumu na yeye mwenyewe walivalia vigauni vidogo na vikiwa vimeshikiwa na apron. Hizi gauni zilikuwa za draft ya red na nyeupe, ikinakishiwa na apron ambayo ilikuwa ni nyeupe, lakini pia imepitishiwa kama vikamba hivi, imepita pembeni kwenye ile red nyeupe kama unavyoona hapo. Lakini sasa hivi gauni vilikuwa ni vimechanua sana na vifupi sana, kwa hiyo vilikuwa vinarukaruka. Tukaona wamevalia tight au tuseme biker tight za nyeusi, kwa waling'ara kinamna hiyo na walinogesha kwa ile eneo kwa sababu ilikuwa zuri sana. Walikuwa kama restaurant, lakini sio restaurant ambazo tumezizoea kama za kawaida, unaenda tu unakaa. Hii restaurant ilikuwa imenakshiwa nakshiwa sana, tunaona baskeli nje, tunaona taa zake zikiwa zinawaka sana, lakini pia ilikuwa like restaurant ya Kitanzania Tanzania hivi, sio kama za nje. Kwa hiyo eneo iliua namna hiyo kwenye Napona video. Na sasa nikupeleke kwenye fashion interview ambapo nilienda kutembelea sehemu ambayo wanauza mabegi, lakini sio tu mabegi na viatu, lakini hapa tukaongelea sana mabegi, ni wapi unavalia handbag ya design gani, ni wapi ukitaka kwenda sehemu fulani utaweza kuvaa begi aina gani na rangi gani inafaa sana. Kwa hiyo nikupeleke, nisiongee sana, nikupeleke ukaone interview yetu ilikuwaje. E bana, mabegi na viatu ni kitu kikubwa sana kwenye fashion, hasa kwa wanawake. Kama unavyoniona nimetinga kiatu changu kikali, begi nimesahau pale kidogo. Yes, lakini leo niko hapa Torino kukueleza, kukujuza details kiundani zaidi kuhusiana na mabegi na viatu. Kama mnavyoona duka linawaka hatari, na mimi nina hamu sana ya kujua kuhusiana na vitu vilivyokuwa hapa. Kama unavyoona ni kuna viatu na mabegi. Sasa nataka nimuite mtaalamu wa hapa Torino atueleze kuhusiana na viatu na mabegi in details zaidi. Karibu kaka. Sogea karibu. Habari.
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Manyana Pasco, jina maarufu Abdul.
Ya, na wewe ni nani hapa Torino? Okay. Sasa ukija kwenye details za hizi bag zako hapa tunaona quality kwa kweli inavutia macho. Sasa mimi kama ndo nataka kuja kununua sasa, najuaje hii kitu ni quality? Like quality yake iko very very nice, like ni nzuri, ni good quality.
Kwanza kwa muonekano tu wa begi ukiliangalia, wanasema begi lolote ambalo ni standalone, hiyo ni begi nzuri.
Okay.
Ukiangalia ukiweka hivi begi, Kama hii hapa. Unaona ilivyosimama hapa. Utajua exactly kwamba hii ni original na inavutia na unaweza ukatumia zaidi ya miezi mitatu, minne, mitano mpaka mwaka. Inategemea na matumizi yako. Haijalishi unatumia kila siku au mara moja moja. Kwa hiyo hii you can tell kwamba ni original.
Kitu kingine, maana kuna nyingine hazikuwagi zinasimama. Sasa kitu kingine ambacho mtu kitamjulisha kwamba hii product ya bag hii ni ina quality nzuri.
Kingine unaweza, inategemea sasa na aina ya begi ambayo unataka, lakini mostly unaweza kuangalia texture ya hiyo begi ambayo ukishika utajua hii ni yenyewe au sio yenyewe.
Tumekuwa tukiona sana nyumbani wa mama zetu huko nyumbani walikuwa wanapenda kufua sana mabegi. Siku hizi ikoje? Hizi begi zinafulika?
Hapana, hizi hazifuliki.
Na inakuwaje mpaka mtu anaweza kuitunza hiyo begi?
Actually sio kwamba huwezi ukafua, lakini haushauriwi ufue.
Mtazamaji wangu, kama unavyoona mabegi ni mengi ya size tofauti. Sasa mimi nataka kujua na tujue sote, haya mabegi yanavaliwa na watu wa aina gani, age gani, watu wa aina gani wanaweza kuvaa? Tunaona kuna makubwa sana, kuna vijidogo hapa, kuna watoto wanavaa hizi begi ama?
Kila begi inatokana na mtoko wako wewe. Kuna begi ndogo siku hizi watu hawajui, wanafikiri begi kama hizi ndogo, hizi pochi wanafikiri labda ni ya watoto. Lakini siku hizi watu wengi hawatumii pochi kubwa kwenye outing au date. Inategemea na dress ulovaa, lakini hata hii ndogo unaweza ukaweka, sio lazima uweke kila kitu ndani, uweke sijui simu, uweke nini. Hapo unaweza ukaweka kadi, ukaweka dola kadhaa, basi unatoka out yako inapendeza kabisa.
Kwa hiyo hichi sio cha mtoto kabisa.
Hapana, hizi sio za mtoto. Hata ukiangalia kina mkanda mrefu. Kweli nikuwekea hapa uone inavyokuwa.
Kama unavyoona hapo, mambo ni hatari.
Tena hata kwa hapo ulivyovaa, ukijaribu kuvaa utaona.
Kama unavyoniona nimependeza kabisa.
Hizo kina staili mbili, unaweza ukavaa hivyo au unaweza ukavaa
Okay. Mambo ni pambe siku hizi jamani. Hapa kwa naweza nikaeka card zangu, nikaeka pipi pipi, lipstick, yes.
lipstick kidogo.
Lakini tunaona kuna size tofauti. Tumeona hapa hii ndogo kabisa, lakini kuna kama hii, hii unaweza ukavalia wapi? Na
Hii ni multiple. Hii unaweza ukatoka nayo usiku, mchana, na rangi yake ilivyo haichagui sana. Maana unaona kama ni beige kina brown kwa mbali au nude. Kwa hiyo rangi haichagui na mtu yote anaweza kavaa, lakini sio mbibi.
Okay. Bana, mabegi yote ni makali, lakini kuna hili moja ambalo limenivutia kwa kweli, nalitamani, limenivuta. Na ningependa kujua labda inavaliwa wakati gani, muda gani, kwa sababu kwanza nadhani material yake ni tofauti. Hii ni kama velvet nadhani, alafu gold yake ina shine hatari. Hii inavaliwa muda gani? Na kama mimi sasa ndio imenivutia kama hivyo, ninatakiwa nivae muda gani na nguo za aina gani?
Hii mostly inatakiwa uvae usiku.
Usiku.
Una match kama na kiatu au na nguo ya juu, unatupia basi unatisha.
Okay. Usiku kwa sababu gani? Inang'aa sana au yenyewe ilivyo designiwa ni ya usiku?
Kwanza kwa sababu inang'aa, afu pili ilivyodesigniwa. Maana ni kidogo, ina maana isingekuwa ndogo ukasema labda unaweza kwenda nao ofisini au sehemu nyingine yoyote. Kwa hivyo design hiyo hii maana yake usiku inafahamika kwamba ubebi vitu vingi. So ukabeba tu labda lipstick kidogo, ka perfume ukaweka, una match na viatu vya chini.
Okay, kwa hiyo inanifaa nikiwa kwenye dinner dates au labda kwenye concert hivi. Hey, inabidi niibebe. What's up fashionistas, na sasa tuko kwenye At Your Budget, kipengele chetu cha kufahamu budget ya kitu na kinavaliwaje, labda kama ni kinavaliwa hivyo. Sasa hapa leo niko kwenye viatu kama tulivyokuambia, tuko hapa kwenye mabegi na viatu Torino. Nataka kufahamu viatu kama hiki inakuwa bei gani na kinavaliwa na nani? Mtaalamu wetu, hebu tuambie hichi kiatu kama hivi hapa, kwanza zinaitwaje hizi viatu?
Hichi kwanza kinaitwa mini heel. Yeah.
Okay. Inavaliwa na umri gani na wakati gani?
Kwanza inategemea na huyo mtu. Inaweza kawa na umri mkubwa lakini amezoea hivyo viatu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ina maana hata kama akiwa na miaka 40, 45 anaweza kavaa kama alianza kuanzia mwanzo.
Okay.
Lakini Unaweza ukavaa kwenye harusi, kwenye mtoko, most of the time kwenye maharusi hivi tuseme, kwenye party.
Na bajeti yake ikoje hii?
Hiyo ni 120,000.
120,000. Good quality. Imetengenezwa na nini? Ni ngozi original au inakuwaje?
Ni ngozi kabisa. Kama unavyoona hii brand ni ya Italy, Torino is from Italy. Na kama unavyojua kuhusu vitu vya Italy vinavyokuwa. Kwa hiyo kuhusu kudumu usiwe na shaka kabisa.
Okay, hii kwenye harusi naona style ni nyingi lakini rangi tofauti kama hii, zote hizo zinakuwa kwenye harusi na mitoko mbalimbali. Hata hii inaweza kuvaliwa mchana kweli hii rangi.
Mchana unaweza ukavaa lakini isiwe garden.
Garden kimaanisha nini?
Yaani inamaanisha isiwe sehemu ya nje. Unajua kuna baadhi ya function kunakuwa kwenye garden, na hii hili lilivyokaa unaweza ukadumbukia ukaanguka, sherehe yako ikaharibika.
Umeongelea kuhusu garden na heels. Naona pale kuna slippers. Njoo kwa huku tuangalie wote kwa pamoja. Naona kuna hizi zinaitwa slippers, right?
Flat.
Yeah, flats. Hizi unavaa sasa kwenye garden, hii unaweza kuvaa.
Hii kwenye garden unavaa kuzurura, kuzunguka, vyovyote unavaa.
Na hii budget yake ikoje na nani anaweza akavaa hii?
Hii kwanza haichagui umri, haichagui kadhi ya mtu, yaani haichagui chochote. Mtu yoyote anaweza kuvaa na bajeti yake ni shilingi 95,000.
Na tano tu. Okay. Sasa hatuna hizi tu flats, tunazo kuna hizi nyingine huku, kama hii inaitwaje? Hii ni heel, inaitwaje?
Hii ni block shoes.
Block shoes. Okay, na watu wa aina gani wanavaa hii?
Mostly wanavaa watu wenye umri ulioenda kidogo, na mara nyingi unaweza ukavaa na baibui, unaweza ukavaa na jeans, na viko very comfortable.
Okay. Viko very comfortable. Alafu na kwa kukishika ni chepesi. Kwa hiyo hii imetengenezwa kabisa, mpenzi mtazamaji, kwa ajili ya watu wenye umri mkubwa. Ni chepesi na ni very comfortable kama alivyosema mwenyewe, lakini sio tu hiki, tuna kingine. Kuna hivi vingine hapa. Hivi nimeweza hata mamangu nahisi anavaaga hivi, namuonaga sana. Okay, niambie hiki nayo ikoje?
Hichi anaweza kavaa mtu ambaye umri umeenda sana, anapenda fashion, lakini kuna baadhi ya viatu hawezi kuvaa. Hivi vimetengenezwa kwa ajili yao, ana shida ya mguu, kuna rangi tofauti tofauti, anaenda anatoka labda kwenye harusi ya mwanae, kwenye nini, anavaa kimuumizi na kiko very comfortable sana.
Bajeti zake zinatofautiana au yote inakuwaje? Bei yake ikoje?
Kama hii ni 120,000 pia,
Na kile tulichotoka kununua?
135,000.
35. Kwa hiyo ile ni iko juu kidogo kuliko hii. Okay. Lakini naona pia kuna hii jamani, hii ni nzuri sana. Hii kama imechanganya hivi, ni iko juu juu, ni flat, inaitwaje?
Hiyo pia ni tuseme kama comfort shoes hivi.
Okay.
Mama anavaa, bibi, mtu yoyote.
Na bado ni chepesi pia. Na budget yake
Hii ni 125,000.
125,000 jamani, 125,000 tu. Okay. Hapa ndio sasa kwa wale wenye mitoko wenzangu hapa, naona kuna viatu vikali sana. Tuanze na kipi? Tuanze na kipi? Hiki hapa nimekipenda. Hiki hii usiku bwana.
Hii usiku.
Na ikoje hii bajeti yake? Naona kuna detail kali hapa. Hizi ni crystals au ni madini kabisa?
Actually sio madini kabisa, ila ni mchanganyiko wa vitu vingi vingi ili kupata uhalisia wa kitu kinachopendeza.
Okay, na hii tunaivaaje na bei yake ikoje?
Hii sasa anaweza akavaa hata mtu ambaye ana kwenye harusi, yani mwenye.
Bajeti yake umetajia kweli?
Hii ni 145,000.
145,000. Hii kweli ya bibi harusi jamani. Okay, kuna kingine hapa, hiki hapa. No, yes, this one. Na hii ikoje bei yake?
Hichi ni 150,000. Anavaa pia mtu yoyote. Hii kama ulivyoona haing'ai sana, kwa hiyo anaweza kavaa
Yes, material yake iko tofauti. Kama kuna ikipigwa na mwanga kama inang'aa. Hii ni nini? Material gani?
kama velvet hivi.
Lakini ambayo haionyeshi sana.
Haionyeshi sana na unavaa muda wowote.
Muda wote kazini, ukiwa unazurura zurura.
Sasa kazini inategemea kwa sababu mguu uko wazi.
Kanacho hapa, msishangae mkaniona fashionista next week huko niko na kiatu kikali kama hichi. Msishangae nilikuwa Torino, and this is At Your Budget. At Your Budget ndo inatuhitimishia fashionista yetu ya siku ya leo, na ume Ona at your budget viatu vinauzwa shilingi ngapi ngapi huko, naamini umeweka bajeti yako vizuri kabisa. Lakini sio tu hivyo, tumeweza kuona watani wa jadi walipovimba na jezi zao, na pia nikakupa tatu zangu kali, jezi zangu tatu kali umeweza kuziona pia. Lakini tumeongelea na kuona video ya Nandy, mionekano yake tofauti tofauti, na hiyo ndio ilikuwa fashionista ya leo. Till next time, jina langu ni Roseman Ferre. Bye bye.